Mumekaribishwa tena kwenye Nuru TV. Baba, mjina la Yesu Kristo, tayarisha roho za watu na kusikia neno lako, na neno lako liendelee dunia mzima, watu wote walisikilize na waliamini. Tunaendelesha ile kitabu cha Wagalatia 5:19. Wakati tuliozungumza juu ya neno hili, tulianza na 19, tukasema juu ya uasherati, tukasema juu ya uchafu, tukasema juu ya ufisadi, tukasema juu ya ibada ya sanamu na uchawi kwa 20. Sasa leo tutazungumza juu ya uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi na ulafi na mambo yanayofanana hayo, kisha tumalizie. Kisha malizia hapo, tutaenda kwa mstari wa 22 ambapo inatuonyesha matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa tunaenda kuzungumuza leo. Na mazungumzo tutazungumuza ni katika tena hii kitabu cha Galatia 19 hapo mstari wa kushuka chini kwa mstari wa 20 na 21 hadi na 22. Ni kusema nini? Ni kusema kwamba tumeisha kuelewa vizuri ya kwamba dhambi hizi kama zinafanywa, hakuna yule ambaye anazifanya ataingia katika ufalme wa Mungu. Ni kweli kwamba sisi tumeokolewa kwa imani na kwa neema, lakini sasa tukumbuke ya kwamba neema hii inaendana pamoja na matendo. Neema na matendo vinaenda pamoja, na imani pamoja na matendo vinaenda pamoja. Maandiko yanasema kwamba imani bila matendo inakufa, na matendo pia bila imani tena hivyo vyote vinakufa. Ni kusema vinapaswa enda pamoja. Neema hii tuliopewa ni wokovu, tulikombolewa kwa neema, kwa imani ndani ya Mungu Baba, kwa imani tunayokuwa nao ndani ya Yesu Kristo. Hivyo vyote vinakuja kwetu ni kwa ajili ya uzuri wetu. Sasa mimi sifundishe vipande vipande, siwezi kuhubiri vipande, hapana. Nafundisha ukweli. Tumekombolewa kwa neema na tumekombolewa kwa Yesu Kristo, kwa upendo wa Mungu Baba. Na kama tumekombolewa kwa upendo wa Mungu Baba, na sisi tumeamini kwa imani, ni kusema kwa imani tumepokea hivi vyote. Lakini sasa imani yetu lazima iende pamoja na matendo. Bila matendo imani inakufa. Na pia kama tuna matendo pia tunapaswa kuwa na imani, kwa sababu Mungu hafurahishwi na ule mtu ambaye hana imani. Mungu hapendi mtu mwenye hana imani. Ikiwa unamuamini Mungu lazima uwe na imani, kwa sababu Mungu ni roho na wanaomwabudu wanamwabudu kwa roho na kwa kweli, na wanamwabudu kwa haki pia, kwa sababu lazima vyote viende pamoja. Lazima tuende pamoja, tufuate kila kitu ambacho kinasemwa humu ndani, tusiache kitu hata kimoja. Lazima tuzungumuze kila kitu ambacho kinaelekeana na ukweli wa neno la Mungu. Ni kusema tumekombolewa kwa imani, tumekombolewa kwa neema, tumemwamini Mungu, na matendo yetu lazima ionyeshe kwamba kweli tunamwamini. Na pia sasa na neema hii pia lazima tuonyeshe kwamba tumeipokea, na lazima tutembee kama wana wa Mungu, tujulikane kila mahali tulipo ya kwamba wana wa Mungu walikuwa mahali hapa. Ijulikane ya kwamba wana wa Mungu walipita mahali pale, wana wa Mungu ndio wale. Isionekane ya kwamba wewe umeokoka lakini ni kwenda kanisani, ni kwenda mahali unaabudia Mungu wako tu. Hapana. Lazima imani yetu Itembee pamoja na matendo yetu. Na ndio maana nazungumza juu ya hii kitabu. Tumezungumza juu ya vitu vingi hapo. Sasa leo tutazungumza juu ya uadui. Nilisema kwamba uadui huu uliwekwa kati ya wana wa Ibilisi. Ibilisi naye ana wana wake na iko na watoto wake. Kuna wana wa Ibilisi kwenye dunia hii na tunaishi nao, tunatumika nao, tunatembea nao barabarani, sokoni, wako sokoni, wako kila mahali tunapoonekana sisi wana wa Mungu. Kwenye sherehe wako hapo, kwenye huduma mbalimbali za serikali wako humo, huduma mbalimbali za kidini wako humo, watu wa Ibilisi, wana wa Ibilisi. Sasa ukisema kwamba adui wako ni ndugu yako, huyu ndugu yako ambaye aliamini Yesu Kristo ndiye amekuwa adui wako, na wewe umekuwa kati ya wana wa Ibilisi. Kwa sababu sisi tuliambiwa kwamba wale ambao tutawaponda vichwa ni wale wana wa Ibilisi. Sasa ukianza kumponda ndugu yako kichwa, sasa wewe uko nani? Ukianza kumponda ndugu yako kisingino, sababu wewe sasa ukianza kuwa adui wa ndugu yako ni kusema umekuwa upande wa Ibilisi na utakuwa unaponda kisingino cha ndugu yako. Lakini sasa ikiwa uko upande wa wana wa Mungu, lazima utakamatishana na kusema wana wa Mungu si maadui. Wana wa Mungu wanapaswa kutembea pamoja kwa ushirika, wanapaswa kutembea kwa upendo, wanapaswa kupendana. Na upendo huu si upendo wa pesa, si upendo wa mali, si upendo wote, ni ule upendo wa roho. Mnatembea pamoja kwa nia moja, mnatembea pamoja kwa nia moja, kwa matendo, kwa nia moja, kwa imani moja, mkiwa mnaamini Baba mmoja, mnaamini Bwana mmoja, mnaamini Roho Mtakatifu. Hapa ndio upendo wa wana wa Mungu wa kweli unaonekania. Lakini kisha kuwa ni ile upendo ya vitu vya ulimwengu, ni kusema upendo si hiyo, upendo haiko hiyo. Hakuna upendo. Upendo ya mali, upendo ya vitu vya ulimwengu, kwa sababu fulani ana vitu unakuwa lazima muwe na ushirika. Pana hiyo hakuna upendo. Upendo ni kusema unatembea na mwenzako wakati yeye hana na wakati iko na kitu. Ni kusema unatembea na yeye wakati mgumu na wakati ambao si mgumu. Ni kusema unatembea naye wakati wote wa shida na watabu na waraha na wafuraha, mnatembea pamoja. Hiyo ndio upendo wa wana wa Mungu. Tunaenda katika kwa ugomvi. Magomvi yamejaa kila mahali. Watu wamekuwa maadui, wamekuwa na ugomvi kila mahali. Pia magomvi yamejaa na wivu imejaa kila mahali, wivu. Sasa kukionekana mwana wa Mungu ambaye Mungu amepaka mafuta yake, wivu inaingia tena. Wana wa Mungu nao wanaingiliwa na wivu. Hii haionekani kama ni halali, na hii sio ungwana. Hii sio ungwana, wana wa Mungu kuanza kuwa na wivu kwa sababu Mungu amemuinua mwana wake. Hii si ungwana. Watakatifu wanapaswa kusherekea wakati kunaonekana mmoja kati yao Mungu amepaka mafuta, na wakamatishane na huyo na waweze kutembea pamoja. Wivu ni kitu kibaya. Ukiwa na wivu unaenda upande ya wana wa Ibilisi. Hasira hivyo hivyo, mtu wa hasira ni mwana wa Ibilisi. Ukiachana hiyo hasira, Mungu anaweza kukaribisha katika ufalme wake. Ukiachana hiyo wivu, Mungu anaweza kukaribisha katika ufalme wake. Ukiachana ugomvi, Mungu anaweza kukaribisha katika ufalme wake. Ukiachana uadui, Mungu anaweza kukaribisha katika ufalme wake. Husuda, kuna hasira, kuna fitina. Mtu wa fitina, huyo ndiye mtu anauisha watu wengine juu ya fitina yake, na fitinia watu wengine kwa sababu ya masilaha yake mwenyewe, ubinafsi, kujipendelea. Fitina inajaa ndani ya roho yake.
Huyu mtu wa fitina akiacha hii fitina hii, Mungu anaweza kumkaribisha ndani ya ufalme wake. Mtu wa faraka, kufarakanisha watu wengine, kuchonganisha, uzushi kama hivyo vyote, makelele mengi, kuleta makelele mengi kila mahali. Kama huko mtu kama huyu, Mungu anakuita uje kwake, uungame dhambi zako zote kama hizi. Dhambi zote utakutana zinafana hizi ndani ya maisha yako. Ungama, Bwana Yesu Kristo anakungoja. Bwana Yesu Kristo anakungoja na anaweza tena kukusamehe ingawaje ulionekana kati ya hivi vitu vyote. Anaweza kukusamehe na nakuhurumia makosa yako. Na atakuondolea vyote, hakuna kitu ataacha, ataondoa vyote. Hiyo ndio habari nzuri kwako. Na akiondoa vyote basi ni amani, ni amani kwako, ni amani kwa watu wengine, ni amani kwa jamaa yako, ni amani kwa marafiki zako, ni amani rohoni mwako. Utakuwa salama kwa sababu umekuwa kati ya wana wa Mungu ambao wanalindwa na Mungu mwenyewe. Mungu huyu ambaye tunayemsema Muumba wa mbingu na nchi. Husuda na ulevi na ulafi. Nilisema sana juu ya walevi, nikasema na juu ya hii husuda, na nikasema juu ya ulafi. Hivi vitu vyote na vingine vya kufanana hivyo ni vibaya sana. Na ndio maana Paulo alisema enendeni kwa Roho, hamwezi kuzitimiza tamaa zote za ulimwengu huu. Ulimwengu una tamaa nyingi, hamwezi kuzitimiza. Hivi vyote ni vitu ambavyo vitaangamia siku moja. Bwana Mungu ataviangamiza. Hivi vyote vitapotea, hivi vyote havitaonekana kwenye dunia. Vyote mnaona vinaonekana kwa macho yetu, siku moja vitakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye moto. Tutafute sana ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Wana wa Mungu wanaishi na raha, ingawaje kuna mateso ya kiroho wanaipitia, lakini wako ndani ya raha, na hii raha ambayo wako nayo hakuna mtu mwingine duniani anaweza kuwa nayo. Wana wa Mungu wana raha sana, wanaishi katika maisha ya raha, hata wakila ama wasile wako na raha. Wana wa Mungu wana raha, wakiwa na pesa ama kuna pesa wako na raha. Wana wa Mungu wana raha, ni Mungu anawapa raha na amani hiyo na usalama wa roho. Na ndiyo maana tunazungumzia hivi vitu vyote. Maandiko inatuambia juu ya tukishuka kwenye Wagalatia sura ya 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Ukiwa mtu ambaye uko na upendo, unampenda ndugu yako, unampenda jirani yako, Mungu anafurahishwa na hiyo, kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu, upendo unatoka kwa Baba. Baba anapenda ule mtu ambaye ana upendo, na kama uko na upendo hauwezi kumchukia ndugu yako. Kama uko na upendo hauwezi kuwa mtu wa fitina. Kama uko na upendo hauwezi kuwa mtu wa uadui. Kama uko na upendo hauwezi kuwa mtu ambaye anafanya dhambi zozote ambazo nimemaliza kutaja hapo juu, kwa sababu unampenda Baba na unapenda watu wengine. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu, na hiyo ndio inakufanya kuwa mtu wa maana, kwa sababu una upendo. Hauangalie sura, hauangalie unene, hauangalie uembamba wa mtu, hauangalie urefu, hauangalie ufupi. Unawapenda wote jinsi walivyo. Ni hivyo ndivyo Baba anataka watu waonekane, kwa sababu aliumba watu wake kwa upendo, kwa sababu kila mtu ambaye mnamuona kwenye ulimwengu huu aliumba kwa sura ya Mungu mwenyewe, alimuumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Ni dhambi tu ndio inawafanya watu kuonekana tofauti, kwa sababu sasa wakisha kuwa kwenye dhambi wameitwa wana wa Ibilisi. Lakini wakiwa wote ndani ya Mungu wanaonekana kabisa mfano wa Mungu, wanaonekana wote kwa sura ya Mungu, na ni kitu cha kufurahisha, na ni kitu cha kushangiliwa, na ni kitu cha kusifiwa sana, na ni kitu cha kushukuru Mungu sana, kwa sababu watu wanapendana. Lakini mahali pale hakuna upendo, ni mahali pale Mungu hafurahishwi. Tunda la Roho Mtakatifu, upendo, furaha. Furaha hii inaingia. Nilisema sana juu ya furaha hiyo. Wana wa Mungu wana furaha. Wana wa Mungu wana furaha, ingawaje wanapitia mateso ya ulimwengu, lakini wana furaha.
Na ndio maana nilisema furaha isitoke mioyoni mwenu, wana wa Mungu, isitoke rohoni mwenu, kwa sababu furaha hii ni tunda, ni moja tunda la Roho Mtakatifu. Amani, amani iko ndani ya roho za wana wa Mungu, kwa sababu ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilivu, uvumilivu, wana wa Mungu lazima wawe na subira, wawe wavumilivu sana, kwa sababu kuna vitu vingi hapa ulimwenguni, kuna vitu vingi tunavipitia wana wa Mungu. Kuna vitu sisi hatuwezi kufanya, kuna vitu vingi sisi hatuwezi kuingia ndani, kuna vitu vingi sisi hatuwezi kusikia wala kuangalia. Kuna vitu vingi sisi hatukubaliwi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanatembea kama wana wa Mungu, wanatembea kwenye njia ile nyembamba. Lazima tuwe wavumilivu sana, lazima tuwe wavumilivu kwa watu wetu. Mwanamke awe mvumilivu kwa mume wake, mume awe mvumilivu kwa mke wake. Tuwe wavumilivu kwa wazazi wetu, na wazazi wawe wavumilivu kwa watoto wetu, kwa watoto wao. Uvumilivu huu utembee hata uvumilie na wale wa mataifa, wale wapagani, wale wa utu wema ndani, mtu ambaye anasikilia wengine rehema, mtu ambaye anasikilia wengine huruma, mtu ambaye roho yake inaangalia sana, inachunguza sana na kuwasikilia wengine huruma nyingi. Hii ni tunda ya Roho Mtakatifu, moja tunda ya Roho Mtakatifu, fadhili na uaminifu. Hivi vyote ni tunda ya Roho Mtakatifu. Kwa mtu mwenye fadhili, una tunda la Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiwa mwaminifu popote pale, kwenye kazi, ndani ya biashara, kwenye dini ambayo uko nayo, kwenye kanisa, kila mahali uko mwaminifu, ndani ya unyumba wako uko mwaminifu, mbele ya bosi wako uko mwaminifu. Ni kusema uko na tunda moja ya tunda za Roho Mtakatifu. Narudia tena, upendo ni moja ya tunda za Roho Mtakatifu. Furaha ni moja ya tunda za Roho Mtakatifu. Amani ni roho za tunda za Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni moja ya tunda za Roho Mtakatifu. Utu wema, fadhili, uaminifu, hivyo vyote ni moja ya tunda za Roho Mtakatifu. Na maandiko yanatuonyesha pia upole na kiasi. Lazima tuwe wapole, tusiwe watu wa makelele, tusiwe watu wa kutukanana, tusiwe watu wa kupigana, tusiwe watu wa kutafuta uadui, tusiwe watu wa kufanana ulimwengu, tusiwe watu ambao wanafanana na watu wa ulimwengu. Tuwe wapole na kiasi, kiasi katika mambo yote, kiasi katika kazi ya Mungu, kiasi kila mahali, tuwe na kiasi. Na maandiko yanatuambia juu ya mambo haya yote hakuna sheria yoyote juu ya mambo kama hayo. Kama unatunda hizi zote za Roho Mtakatifu ndani yako, hakuna sheria yoyote ambayo iko juu yake, ambayo iko juu yako wewe, kwa sababu unatunda hizo. Sasa tuchague vema, ndugu zangu, tuchague vema, tuchague vema, tuache kabisa kuchagua ulimwengu, kwa sababu ulimwengu na vitu vyote ambavyo vilivyomo havitokane na Mungu, havitoke kwa Mungu. Lakini tukiwa na matunda ya Roho Mtakatifu, hivi vyote vinatoka kwa Mungu, na tutaishi vizuri pamoja na watu wengine na jamii zote za ulimwengu. Ukimchukia mtu mweusi au mtu mweupe, unamchukia kwa sababu ya rangi yake, hawezi kumpendeza Mungu, hawezi kumfurahisha Mungu. Basi Mungu aguse roho zenu nyinyi wote mnaonisikiliza. Mungu wetu aguse roho zenu, mubadilishwe, mtembee kama wana wa Mungu, mtembee kama wana waliopendwa na Baba, mtembee kama wana wa ufalme wa mbinguni, ili Mungu aweze kuleta baraka maishani mwenu, kwa sababu baraka zinakuja kwa wana wa Mungu na zinamiminika sana, kwa sababu baraka hizo zikija haziji na laana yoyote, zinakuja kabisa kwa wingi. Na ndio maana mnaona wana wa Mungu wana furaha. Wana wa Mungu wana furaha sana, wana furaha sana, tena wana furaha sana, na wana amani na wako salama. Wana wa Mungu wanapendwa na wanapenda. Wana wa Mungu wanajazwa Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, uwepo wa Mungu unakuja mahali walipo wakati wote, asubuhi kama jioni, kama hata usiku. Uwepo wa Mungu unakaa pamoja na wao, hawana hofu yoyote, wanalala salama na wanarudi, wanaamuka asubuhi wako salama, wanaenda na wanarudi salama, kwa sababu Baba iko pamoja na wao. Chagueni vizuri ndugu zangu, chagueni vizuri ili Mungu Baba aweze kuwa pamoja na nyinyi. Amani ya Yesu Kristo